Wameidhinishwa kuja kwenye mkutano huu kupitia usajili huu. Tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa. Umeona pale nje utaratibu wa usajili, maana yake Young Africans ina database ya wanachama wake wote. Lakini sio tu database ya wanachama, inayo pia database ya viongozi wote katika hayo matawi na mawasiliano yao. Lakini pia inazo taarifa za kila mmoja ambaye ni mwana Yanga aliyejisajili na akalipa ada yake. Mabadiliko haya ni makubwa sana ukizingatia kwamba Young Africans imeachieve kwa kuwa na wanachama waliolipa ada na wakafuata taratibu zao zote kwa ukamilifu zaidi ya 41,000.
Na kombe la mwisho ni kombe la Azam Federation Cup, ambapo kombe la la Azam Federation Cup ni kombe ambalo Yanga aliweza kuchukua mara baada ya kuweza kumfunga Azam FC katika mchezo wa pale jiji la Tanga.
Tunazo ripoti nyingi, wako watu wengi wamejisajili lakini usajili haujakamilika. Hiki ninachokitoa hapa ni wale ambao wamekidhi vigezo vyote na kupata kadi zao 41,000. Lakini tumesajili matawi zaidi ya 766 nchi nzima.
Hilo Yanga waliweza kupata kombe moja pekee, hilo pekee ambalo waliweza kufungwa na Kennedy Musonda. Hilo ni kombe ambalo Yanga walipata kombe la Azam Federation Cup likiwa na ambayo ilienda kwenda kuonekana kwa rais wa chama la washabiki ambao wamehudhuria hapa kwenye uwanja huu ambao ni mkuu kwa ajili ya kuweza kujua mustakabali mzima wa klabu ya Yanga.
Pia tumesajili mashabiki 436 na kadi za watoto 182. Hawa watoto 182 ni taifa letu la kesho. Tuweke jitihada kuhakikisha pia watoto wetu wanapata kadi zao za wanachama. Lakini ndugu viongozi, nikiri ya kwamba tumeface changamoto kubwa sana katika usajili wa wanachama na mashabiki.
Hayo ni makombe yote matatu ambayo klabu ya Yanga amepata. Hayo ni skrini ambayo inaonyesha marejeo yale mabingwa Yanga hilo ni basi ushindi la kusherehekea, ambapo wananchi waliburudika sana mara baada ya kuweza kupata makombe yote matatu.
Si ndivyo jamani? Tuseme ndio. Shida hii mimi naipata kila siku, na yako mambo ambayo kwa kweli yamekuwa yanarudisha nyuma maendeleo ya usajili.
Waliweza kutembea na basi mji mzima kuja kusherehekea kuonyesha kwamba wana furaha.
Young Africans tuko zaidi ya mamilioni, kwa nini idadi hii ni ndogo?
Hayo ni basi la klabu ya Yanga mahususi kabisa. Hayo ni makombe kama aliweza kuonekana, hao wote ni wachezaji klabu ya Yanga wakiwa na rais wao, na rais yeye mwenyewe alikuwepo kwenye safari hiyo ya kusherehekea ubingwa ambao klabu ya Yanga waliopata.
Kamati ya utendaji chini yangu tulikaa na tukafanya tathmini ya kutosha na kufungua kutafuta solution ya matatizo tuliyokuwa nayo.
Na hiyo ni Winners 2023 kombe la Azam Federation, kombe ambalo Yanga waliweza kupata kutoka kwa mara baada ya kuweza kumfunga Azam FC.
Tatizo letu la kwanza lilikuwa ni usajili kupitia kwa usajili wa wanachama wetu. Kulikuwa kuna ugumu wa wanachama wetu kwenda kwenye usajili, kupata platform sahihi za usajili. Lakini eneo la pili ni ucheleweshwaji wa kupatikana kadi za wanachama. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Haziji kwa wakati na zikija pia haziji kwa ukamilifu. Wanachama 50 wamelipa, zinakuja kadi 20, lakini zinakuja baada ya miezi kadhaa. Sasa leo wana Yanga, nataka niwape suluhisho. Kamati ya utendaji imekuja na suluhisho na leo tutaondoka nao. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka CRDB Bank. Tafadhali. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NMB Bank. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka NBC Bank. Ndugu wanachama, leo wakati naingia kwenye ukumbi huu mliona zile gazebo za NBC, CRDB na NMB. Kamati ya utendaji inapenda kuwaarifu wana Yanga ya kwamba kuanzia sasa klabu ya Young Africans imeingia makubaliano na benki kubwa tatu Tanzania za kusajili wanachama na mashabiki kupitia matawi yao. Benki hizi tatu zitasajili wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans nchi nzima, na zitakuwa na uwezo wa kusajili taarifa zenu kama wanachama, zitakuwa na uwezo wa kupokea malipo ya wanachama, na mwisho zitakuwa na uwezo wa kutoa kadi pale pale kwenye tawi. Wanayanga, mnataka nini sasa? Usajili wa wanachama suluhisho lake limefika sasa. Utaratibu ambao tulikuwa tunautumia kupitia idara yetu ya wanachama utaendelea kwa pale pale kuhakikisha ina maintain database, lakini kupitia benki hizi ambazo ndio benki kubwa kuliko zote Tanzania. Nikiri kwanza, sisi hatudili na benki ndogo ndogo, benki kubwa kuliko zote Tanzania, CRDB Bank, NMB Bank na NBC Bank ndio benki tatu bora Tanzania. Zimefungua milango ya kusajili wanachama wa Young Africans katika matawi yao. Heshima iliyoje! Kwa hiyo mwanayanga, pale pale ulipo, huko Masasi, huko Mtwara, huko Lindi, huko Simiyu, huko Itigi, lazima benki hizi tatu zina account, zina branch katika hayo maeneo. Nini kinachotokea sasa? Mwanachama wa Young Africans ambaye tayari anayo kadi yake ya N-card Anaweza akaenda kwenye benki hiyo yoyote katika hizo tatu, akatoa namba yake ya wanachama na akalipa ada yake 24,000. Unalipa ada yako tayari umeshahuisha wanachama. Tutashindwa? La pili, mwanachama huyo anaweza kuamua kusema kwamba mimi nataka nipate sasa kadi itakayokuwa na muonekano wa hizo benki. Kwa mfano, mwanachama wa NMB anataka kuwa mwanachama mtumiaji.
Impe.